Ambaye tumemsajili Simba hatujawahi kucheza longo kama zamani, tunasajili kina Papa Ndau, lakini Simba hii ya Mo amechukua timu, hatujafanya hayo, hayo hayapo. Wachezaji wote waliokuwepo wana uwezo wa hali ya juu. Ukisema Chama zaidi, lakini kuna Miquissone. Miquissone huoni uwezo wake? Tulishangaa sisi Chama aende Yanga, tukashangaa tunaona huyu Chama rai na mzulu, kwa sababu Simba tarehe 23 saa 2:30 asubuhi mshahara umetoka. Sasa aende kule tena wakae mpaka kukunjana kunjana na injinia wakae, bwana mshahara wangu vipi? Tungeshangaa. Ndio maana Chama kaendelea, yuko Simba. Na Simba mpira wetu sisi tunasambaza upendo, lakini ndugu zetu wanafusha nyungu. Yaani kuna mti mmoja unaitwa msalaka, ndo wanatumia wao. Sawa sawa, huu mti kikwele unaitwa msalaka, wanatumia wao huu msalaka. Yaani utomvu wake we ukitia machoni macho hayaoni, ukiuegemea ngozi lazima iharibike, ndo wanatumia wao. Lakini tushapata dawa yao. Dawa yao kuna mti wa Kiarabu unauta authaja. Authaja ndo ile fimbo alotumia Musa kupiga bahari ikawa wazi, watu wakapita. Kwa hiyo ile authaja ndo utakuwa mti wake. Kwa hiyo wala hatuna shida. Yanga yupo huyu na mechi zao, sie tumalize mechi zetu, tubakishe lile lile deni la pointi 2. Baada ya kumaliza ile tutakaa tuwaone sasa, ndo wataanza kuleta zile nongono zao, kwa sababu sasa hivi hawajaanza kuleta. Kwa hiyo wataanza, tunasubiria ile, lakini wanajua wenyewe Yanga ushindi wao ni kwa ajili ya kufusha nyungu. Ndio maana unaona pale ni maboga, majani ya maboga, matembele, ngogwe, mchanganyiko, ndio mpira wao na chakula hicho. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Simba tunakaa sasa hivi tunamaliza hizi zote, tunatia kwenye kibubu. Tukishamaliza kwenye kibubu basi tutaendelea nao. Nashukuru hilo.
Asanteni sana. Asante.
Kwa majina naitwa Mary Lauo au Baby Mary kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports. Cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 ambazo zilizokuwa muhimu sana kwetu. Kwanza hichi ni hivi ni kama viporo tunavila kidogo kidogo. Lakini cha kwanza mimi niongelee kuhusu kocha wangu. Kocha wangu anabugi sehemu moja. Chama ni wa muhimu, Kagere ni wa muhimu kwenye timu yetu. Hivyo anapopanga kikosi na sabu zake aweze kufanya sabu kwa muda maalum kwa wakati maalum. Kipindi cha kwanza tumetoka hatujapata pointi 3 na wala hatujapata goli lolote kwa sababu ya kikosi hakina muunganiko mzuri. Kila siku anakuja na kikosi kipya, sisi hatuelewi. Kikubwa tunahitaji matokeo. Wenzetu wanakuja na kigoli kimoja kimoja, lakini pointi ni 3. Usiposhinda ligi kuu huwezi kwenda klabu bingwa kuiwakilisha nchi. Cha kwanza ushinde ligi kuu, uende klabu bingwa kuiwakilisha nchi. Simba ni ya kwetu, Simba tunaipenda. Hivyo mwalimu wetu naye atuheshimu. Atupe timu ambayo ina uimariko, ina muunganiko ambao ni mzuri, tunaweza kwenda kushinda na kupata matokeo mazuri. Hapa tunaangalia matokeo ya pointi 3 na magoli. Hatuhitaji goli moja moja. Simba tuna mastrika wengi na ni wazuri na kila mmoja ana uwezo wa kushinda. Na tuna kikosi kipana ambacho kila mmoja akipata nafasi anaweza kushinda. Tena ule mfumo kishaona mtu amecheza alafu hana uwezo wa kupata pointi goli au hana uwezo kwenye muunganiko wa wenzi, atoe afanye sabu. Simba tuna kikosi kikubwa mno. Kingine ni washukuru wachezaji wetu wamepambana. Afu Chama ni wa muhimu mno kwenye timu yetu. Kagere ni wa muhimu, tumemwomba muda mrefu. Hapa tutafuti kuqualify, tunatafuta kushinda pointi 3 tuweze kwenda mbele na kupata matokeo zaidi. Pointi kuzudi kuwashinda wenzetu Yanga ambao wanaongoza ligi. Wale hawawezi kuongoza ligi, sisi tukiwa hapa Tanzania tunacheza ligi kuu. Sio sheria yao, hiyo ni sheria yetu sisi kuongoza ligi. Yaani wale wanaongoza kwa sababu sisi tuko kimataifa, tunapambania kuiwakilisha nchi. Lakini haiwezekani leo hii kipindi cha kwanza kinaisha sisi hatuna matokeo. Huo ni uongo. Simba ni kubwa kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na tuna wachezaji wazuri kuliko wote hapa Tanzania. Mwalimu aliangalia hili kwa mara ya 3. Leo naongea hili kwa sababu inaniuma. Mechi iliyopita ni ya kimataifa. Amecheza mfumo wa kudefense. Aweze kuzuia ili wachezaji wetu waweze kupata hata ile draw ambayo inaweza kufuzu. Lakini leo hii tunahitaji pointi 3. Ili upate pointi 3 lazima ucheze mpira wenye kueleweka. Lazima upange wachezaji wenye muunganiko mzuri ambao wanaweza kutupa pointi 3. Ya kwangu ni ya mwalimu wetu tunampenda, ila ajiangalie vizuri.
Asante. Asante sana.
Ligi ya mwaka huu aone kila game kwake ni finali.
Hivi unahisi kocha Seven amewachelewesha nyinyi kupata matokeo?
Hilo liko wazi. Yaani performance ilikuwa inachezwa kwamba mfumo wa mwalimu kule mbele anachezesha forward mmoja. Kwa hiyo forward mmoja inafanya wale wapinzani sisi watushambulie bila uoga. Lakini unapoweka maforward wawili pale mbele, Unaweka pale mbele kuna John Bocco, kuna Meddie Kagere, nyuma kuna Chama. Unafanya wale wapinzani waje kwa tahadhari katika goli letu. Wanapokuja kwa tahadhari unafanya sisi tuwashambulie na ndio maana tunapata ushindi. Lakini unapoweka mbele forward mmoja unafanya wapinzani wasikuogope. Lakini mwalimu kama anafanya mfumo wa kuweka maforward wawili, sisi kila mechi tunashinda.
Baada ya Simba ina kikosi kipana, we know that kila mchezaji ana quality nzuri sana. So baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema msimpende kumpangia kocha wachezaji wa kuanzisha, and that's why sometimes wanawaanzisha watu kulingana na matoka yenu na timu inakuja inafanya vibaya.
Labda nikwambie kitu kimoja, kama mwalimu anasema kila mchezaji ni wa Simba na ana haki ya kucheza, lakini nikwambie kitu kimoja, katika kila timu yote duniani kuna wachezaji wanatofautiana quality.
Yeah.
Ndio maana unaambia mchezaji fulani ana thamani kuliko mwenzie. Kwa hiyo ndio maana leo uliona tu juzi ulikuwa mjadala mkubwa kuhusu Chama kuondoka Simba, watu wa Yanga wanamlilia Chama na watu wa Simba kwa tukapata sauti tukalalamika kwa nini Chama aondoke, lakini bosi wetu akatudhihirishia kwamba Chama ni mchezaji wetu. Kwa sababu gani anasema hivyo? Kwamba Chama ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu, kwamba akiwepo katika timu lazima timu ipate matokeo. Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja, endapo Chama unamweka nje alafu sisi tunakosa matokeo, kocha sisi tutakulaumu. Tunaamini kabisa wewe sisi umetunyima matokeo.
Hatuwezi kuelewa, hatuwezi kuelewa hata kidogo.
Ni hilo tu kiongozi.
E bana, mimi nataka mzungumzie kidogo kiwango cha Clatous Chota Chama leo baada ya kuingia.
Yani kipengele cha nani cha mchezaji wetu Chama, hakuna mshabiki wa Simba au mwanachama wa Simba eti akwambie kwamba Chama yani kiwango chake kimeshuka au hajui umuhimu wa Chama. Sawa, yote amemaliza mwanangu, hata nikiongea na kuwa kama narudia. Ila tu kifupi ikoje?
Sawa, bana Bigi, twende la mwisho.
Naambia kwamba tushukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na magoli 2, basi tujipange kivingine tukutane Mbeya. Hilo ndo jambo la msingi.
E bana, kuna watu walikuwa wanalalamika pale jukwani kwamba Bernard Morrison ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amewachelewesha Simba kupata ushindi. Bernard Morrison na Francis Kahata. Wewe kama shabiki wa Simba, wewe kwa wewe umewaonaje kiwango chao kwa leo?
Mimi napenda niseme kitu kimoja, Morrison bado ni mchezaji mzuri sana. Kama uliona katika game ya juzi dhidi ya Plateau alionyesha kiwango kikubwa sana, na alipoingia Morrison kwamba mchezo juzi ulibadilika, na hata kule Nigeria tuliangalia na tulisikiza kwenye redio, baada ya kuingia Morrison mchezo ulibadilika. Kwa hiyo mimi napenda nikwambie kwamba Morrison ni professional player ndani ya Simba na ni mchezaji kweli mwenye quality ya kimataifa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Morrison hajachangia sisi kutopata matokeo, lakini nikwambia kwamba Morrison ni mchezaji mzuri, na kama ninavyokuambia kwamba baadhi ya wachezaji akiwemo Chama na Kagere unapowachelewesha nje, labda unamchezesha Kagere Bocco unamweka nje, au unamchezesha Kagere bila Chama, unasababisha timu kutopata matokeo kwa haraka.
Leo mlikuwa na pressure sana before hajaingia Chama. Unahisi leo kama timu ingetoka draw, kulikuwa na lawama zozote ambazo zingezipeleka kwa kocha?
Lawama zote kwa mwalimu.
Yaani kama timu inatoka bila ya magoli alafu nje una Chama, lazima ulaumiwe, kwa sababu kila mmoja anaelewa kwamba Chama akiwa katika game ana focus timu ipate ushindi. Kwa hiyo unapomaliza kwenye game bila kupata matokeo chanya alafu Chama yuko nje, lazima lawama zikurudie kocha.
Basi neno la mwisho kwa mwalimu.
Mimi mwalimu tunamwambia kwamba sisi mashabiki tuna shida kubwa kwanza ya kutetea kombe letu. Kwa hiyo ili tutetee kombe letu kila game kwetu iwe finali. Kwa hiyo chonde chonde sisi tunamwomba mwalimu afanye kila game kwetu finali ili sisi tuweze kutetea ubingwa wetu.
E bana, shukrani big.
Nashukuru sana.
Kwanza tu.